Mheshimiwa Rais ametutaka tutende haki. Kutenda haki maana yake ni kutekeleza au kutatua kero za watu. Naomba wenzangu serikalini, tusiwe sehemu ya kero kwa wananchi. Lazima sisi tufanye kazi ya kutatua kero za wananchi. Na unaweza mkaona ni kero ndogo ndogo ambazo wenzangu tungewasikiliza wala zisingekuwepo. Kwa hiyo niwaombe sana, na hakuna maana hivi satisfaction ya kazi yetu ni nini? Ni kutatua matatizo ya watu.
Eneo hilo ninalo muda mrefu sana toka mwaka 85, na ilitokea matatizo, tumejenga, lakini ilitokea matatizo ikawa tumesimama muda mrefu sana. Lakini baadaye katika kikao kilichofanyika tarehe 16 Januari kilichoitishwa na mkuu wa mkoa, nilifikisha kero yangu kwa sababu gani tulikuwa tumecheleweshwa muda wote huo, na jibu likapatikana na ufumbuzi ukapatikana siku hiyo hiyo, nipewe kibali cha ujenzi, maana mimi sikuwa nimekeuka sheria ya aina yoyote. Unasikia bwana? Basi kweli siku iliyofuata nikapata kibali kutoka manispaa, nikalipia gharama, nikaanza ujenzi. Sasa kilichofuata baadaye, kuna mtu ambaye alivamia kiwanja changu. Aliweka banda lake la mbao mbao, kuna kwanza aliwahi kufanya biashara za spare pale, alafu baadaye akamweka sijui ni dada yake au nani anauza uza chakula pale. Nimewahi kumfuata mara nyingi na ni miaka mingi. Unasikia? Miaka mingi kuwa atoke, bana mimi sitoki, mimi sitoki. Mara ya mwisho akaja akanipa kauli, sio mara ya mwisho, kuna kipindi akanipa kauli akaniambia mimi siwezi kutoka, nimepewa hiki kiwanja na manispaa. Kama manispaa watakupaje kiwanja hiki ni cha kwangu na mimi na hati na title kabisa hapa ya miaka 66. Akageuza baadaye maneno akasema hapana, mimi hiki kiwanja nilipewa na TANROADS. Kaambia vizuri basi naomba kama umepewa na TANROADS, nakala yoyote ya barua toka kwao ya kukuruhusu wewe ufanye shughuli hapo. Sema barua mimi nimepoteza. Basi kwa majibu hayo ilibidi tuiandikie TANROADS barua. Kama huyu mtu anasema hapo katika hiyo sehemu hawezi kutoka, unasikia nyinyi ndio mlimpa hilo eneo aliloweka banda lake, kwa vile liko katika eneo la hifadhi ya barabara. Na mimi TANROADS wanakiri mpaka leo hawajanilipa hata shilingi 100, pamoja na kuwa hilo eneo lilikuja baadaye baada ya kujenga likawa limekatwa na hifadhi ya barabara, lakini sijalipwa na TANROADS wanakiri hicho, na barua yao kutoka TANROADS makao makuu. Na nashukuru nilipata ujumbe toka makao makuu ya TANROADS, alikuja mwanasheria wao kwa sababu ya swala langu hili, kama labda mwezi tu umepita, akataka kujua kuhusu swala hili. Nikamwambia nyinyi ndio mlimpa. Akasema sisi hatujampa, kama tumempa angetupa uthibitisho wote. Hana uthibitisho wa barua ya aina yoyote kutoka TANROADS. TANROADS katika kumbukumbu zao, TANROADS mkoa wa Singida hawana kumbukumbu yoyote ya kuonesha kuwa walimpa huyo bwana hiyo sehemu ajenge. Imebidi serikali imekwenda imefanya gharama, amekuja mwanasheria toka TANROADS makao makuu, jina kidogo limenitoka, amekuja paka pale kuja kuniuliza, nikamuonesha na hati, nikamuonesha nini ukubwa wa kiwanja changu na alama zake zilivyo. Akaniambia mzee, huyu mtu sibabanishana naye, huyu ni tapeli. Hili eneo ni la kwako linavyoonyesha, la kiwanja na hati unayo, kwa nini anakaa kukusumbua? Tafuta njia nyingine. Nikaamua tena kurudi kwa mkuu wa mkoa mara ya pili hiyo. Mkuu wa mkoa akamuita mkurugenzi, akamweleza hili tatizo, na mkurugenzi akasema kweli nalifahamu, na kweli ile eneo kuna sehemu amevamia huyo mtu, hataki kutoka. Mkuu wa mkoa akamwambia bwana, sasa hivi toka na huyu mzee mwenye kiwanja hicho, nendeni mkafanye utaratibu wa kubomoa, atoke, pabaki wazi eneo la huyu mzee. Mimi toka wakati nimechukua kiwanja hicho 85 sijawahi kulaza kodi ya serikali hata siku moja. Nalipa kodi ya kiwanja, na wakati ule kabla ya kodi ya pango kuhamishiwa katika mambo ya umeme nilikuwa nikilipa kila siku, lakini baadaye kuhamishiwa katika mambo ya umeme sikuweza kulipa, maana ilikuwa hatujavuta umeme. Hapakuwa na umeme, maana ilikuwa kama gofu tu limebaki. Sasa ndio nimeliendeleza, na huyo mtu kila tukimfuata mwisho anasema bwana, mimi siwezi kutoka, tuone tu mbabe atakuwa nani, kwa kauli yake. Na uzuri ni kwamba mimi ninafikiria na nadhani nitakwenda naye bado kisheria. Nahitaji kwenda naye kisheria, maana amekiri katika barua yake kupitia kwa wakili wake kuwa amekaa pale zaidi ya miaka 20. Sasa kama amekaa zaidi ya miaka 20, mimi nahudumia kiwanja, kodi alikuwa anamlipa nani? Kodi alikuwa anamlipa nani? Kwa hiyo hilo swala nitakwenda nalo na hata tutafikia tu kisheria.
Maana mtu kama haoneshi ustaarabu basi tutakwenda naye namna hiyo hiyo. Lakini nashukuru serikali ipo, viongozi wapo, wanasikiliza watu, wanajua namna ya kutatua, wanaangalia kweli huyu mtu ana haki. Sio kama viongozi wamekutana kama hivi tulivyokutana hapa, mtu anaamua, lakini hapana. Na hapa nilipo na nyaraka zote hapa. Zote ninazo. Zote mpaka hati ya umiliki halali ninayo hapa. Unasikia? Ninayo hapa. Unasikia? Barua zangu hii ni hati ya umiliki halali. Unasikia? Barua zangu za umiliki mpaka kutuma barua za uvamizi wa kiwanja kwa mkurugenzi ninazo. Unasikia? Mpaka hiki kiwanja mimi nilikipataje, barua zote ninazo ziko hapa. Unasikia bwana? Na kila kitu ninacho mimi kiko hapa. Mabarua yote ya mawakili na kila kitu ninayo. Lakini anaonesha ni jeuri, kijana mmoja jeuri. Sasa sijui anachotegemea. Sijui anachotegemea.